Nilikuwa naomba kweli, Mungu alikuwa ananisemea katika Biblia, lakini ukafikia muda ambaye mambo inanikuya moto moto, yani vitu vinaanza tendeka sivielewi. Nasema Mungu, kwa nini nakutumikia, nafanya vyote, unanituma kwenye kwa kutangaza neno lako, nalitangaza. Asa hili jambo kwa nini limenifikia na unaziona? Kwa nini kunizaraulisha hivyo? Asa hasira ikanipanda siku moja. Nafika kitandani mwangu, nikaikaa, nikafungula Biblia, nikasoma. Hasira inapanda tu. Nikatupa Biblia kwamba sitaki tena unisemee tena katika Biblia, nataka nikuone. Nataka nikuone na macho yangu. Ulijionyesha kwa Musa, kwa wengine wengine, sasa kwangu mimi na Musa utofauti gani? Musa alikuwa na TV yenyewe ulimwambia, mimi nako na TV, ulinituma nitangaze neno, nalitangaza. Kwa nini hasa vitu viko natendeka vya maajabu, unashindwa hata kunijulisha, unashindwa hata kuniepusha, kwa nini? Sasa nilipoacha hivyo nikaingizana kwenye maombi ya kwamba ajioneshe kwenye ndoto, hata kwenye macho yangu. Nikamwambia kama ninaoga, tuma malaika wako anitoe oga ili nikuone. Asa nilipolala siku moja hivyo, ngasa ile Ijumaa, kalala usingizi kali sana ambaye sijawahi lala. Nilala kama nilianza asubuhi asubuhi hivi, wakati nilitoka chuo, nikaendelea usingizi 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 hadi jioni. Vyenye niliona ni mambo makuu sana ambaye mchungaji hapa Kasawala alikuwa kusema kwamba tusikuwe na jituma tuma tuma kwamba tuone Mungu, tuone Mungu, tuone Mungu, atujue kama ni kitu gani. Yale nipasi yako shuhuda hapa kwamba alionaka malaika
Bwana amekutendea nini?
na kichwa akikuonekanaka, lakini mimi yangu ni ya kusema kwamba Mungu alijitokeza kwangu, nilimuona na macho yangu. Wakati nilimuona na macho yangu mitupu, sikuona kichwa, sikuona mwanzo hadi mwisho, lakini niliona kabisa kitu kimesimama, kimenishika mikono. Amenishika, ameninyangua, ananipokea hivyo. Nikaona pia wazazi wangu wa kiroho wawili, babangu mzazi pia na babangu wa kiroho, wote wiko pale wananiambia kwamba ke hivi ndio unaona, nenda tangaza ya kwamba umeona. Lakini kwangu mie ujumbe wangu kwako ni kukuelezea kwamba ngangania Mungu ndani ya maombi, mtafute atakuonekanikia. Juu mimi nilimtafuta kwenye maombi ya kwamba nataka nikuone. Wakati unakamata hatua ya kumuona Bwana, jua kwamba iko hai, atakuonesha yeye ni nani. Mimi nilimuona Mungu, ile tu ndio yenye inaniacha nifike hapa juu kwenye ndoto. Wazazi wangu wa kiroho wananiambia kwamba nenda ukashuhudie. Sasa wazazi wa kiroho sio hao. Mchungaji Kasawala ameshanifungulia macho kwamba mtu wote mwenyewe unamjua kwamba anaogopa Mungu na muona kwenye ndoto, jua kwamba yule ni malaika. Nikakuta kwamba hao malaika wananituma kwamba nije nitangaze vyenye niliona. Hiyo tu, asante.
Pigeni makofi, ngoja kwanza. Wewe akakufunulia uso wake.
Akanifunulia uso wake pia sasa tulikala, akaanza kama kufundisha. Asa mafundisho sikuielewa, yani sikutoka na kitu katika mafundisho yenyewe alikuwa afundisha.
Uko tayari kumtumikia Bwana maisha yako yote?
Niko tayari yote yote.
Utahangaika kutafuta chakula, mavazi, mke wala starehe ya dunia? Inua mikono yako juu. Baba, wewe ni Mungu uliyeniita. Wewe uliyejifunua kwa mtu huyu, mtetee. Na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuhubiri Injili, kuponya na kuokoa watu walioko katika dhambi. Neema ya kiinjilisti katika jina la Yesu nimeomba ulinzi. Amen. Pigeni makofi.
Amina.
Mwamini